Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Babu Zaka za kazi. Kwanza hongera kwa ushindi.
Naam. Asante sana, asante sana.
Pengine mlitarajia kupata matokeo ya aina hii siku ya leo?
Matokeo kushinda, tulijiandaa tushinde. Tulijua kama mechi itakuwa ngumu sana na kushinda iko option ya kwanza, lakini kama tushindi basi tupate matokeo bora zaidi ya kushinda. Yaani kama kushinda kumeshindikana, basi tupate mengine yanayofuata ambayo ni bora zaidi kuliko yani ambayo yanafuata baada ya ushindi, ambayo ingekuwa sare. Lakini hatukulenga kuitaka sare. Tulikwenda kwenye mchezo wetu tulijiandaa kushinda, kwamba tunataka tushinde. Hicho ni jambo la msingi sana kwa sababu kushinda kulikuwa kunamaanisha kwamba tutakuwa tunapiga hatua mbele katika msimu na kuyafanya malengo yetu ya msimu kuwa rahisi zaidi. Lakini tulikuwa tunajua kwamba hii timu ni ngumu sana, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Ndio maana wachezaji wetu walijituma kwa kiwango cha juu sana na kushinda jambo zuri.
Pengine ubora wa Faisal Salum umechagiza nyinyi kupata matokeo haya kwa kiasi kikubwa.
Timu nzima ilikuwa bora. Kwa hiyo wachezaji wote kwa pamoja wamechangia ushindi, akiwemo Faisal mwenyewe na goli amefunga jambo zuri sana. Nado amekuwa mchezaji bora wa mchezo, nadhani umeona.
Na unazungumziaje ubora wake Idi Nado?
Nado mchezaji mzuri.
Toa assist 2 leo.
Ya, na ni mchezaji, umeona assist ya kwanza?
Nimeiona.
Alipigaje?
Nionyeshe.
Outer.
Inaitwaje?
Ile Trivela. Ile Trivela, ile inaitwa Trivela.
Trivela.
Alafu ile ya pili
Kwa hiyo ilikuwa na hiyo uliona ile pale.
ile uliona
Finishing yake uliona? Nani alifunga ile goli? Nani alifunga? Alifunga ile goli umeona? Nyeupe. Blanco maana yake nyeupe. Yaani kwa nyeupe maana yake nyeupe.
Nyeupe ina uhusiano gani sasa na kilichotokea uwanjani?
Yeye Blanco mwenyewe nyeupe maana yake.
Yaani ile jina la Blanco
Na Blanco maana yake jina la Kihispaniola ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ni nyeupe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ilikuja nyeupe kwake akaichukua, alafu kuna beki akaenda kulala chini pale akampa na blanketi na mto na godoro alale vizuri.
shuka juu.
Na shuka juu alale vizuri. Alafu akachagua tupakuweka mpira akauweka, kazi imekwisha.
Babu Zaka, kuna maneno walikuwa wanaongea mwanzo mwanzo wakati mnaanza msimu, mmeanza msimu mbaya, wanaichambua Azam nini na nini. Sasa hizi hatuoni tena wakichambua.
Wakina nani kwanza hao?
Wachambuzi walichambua sana ile mwanzo, mmetoa sare, mmetoa sare, walifanya uchambuzi mkubwa sana. Sasa hivi gari limewaka, watu hawachambui tena.
Jamani chambueni basi na sasa hivi. Mbona watu wamchambui tena, sio vizuri. Nadhani watachambua. Watachambua.
Wataichambua sasa hivi.
Watachambua
Ushindi wa leo una maana gani kwenu?
Una maana kubwa mbili. Maana ya kwanza imetuongezea alama. Maana ya pili tumemshusha. Tulikuwa unajua tuliingia kwenye mchezo huu tukiwa sare na wao alama, sio?
Na nataka nikwambie, nataka nije hapa.
So ushindi una maana kwamba tumemtambuka. Unafahamu? Tumemtambuka, yani tumemtambuka Huyu Singida.
Mmemtambuka. Nani mtaje?
Nasema tuliingia kwenye mchezo tukiwa nao alama sawa.
Sare.
Tukiwa na alama sawa na Singida. So tumewatambuka maana yake. Kwa hiyo hiyo ndo ina maana kubwa sana kwetu, kwa sababu unapoifunga timu ambayo mnashindana nayo kwenye nafasi yoyote ile mnashindana nayo. Kwa mfano kwenye ligi sisi tuna malengo ya ubingwa, Singida nayo malengo ya ubingwa. Kwa ukifunga timu kama hiyo unakuwa umepata alama 6. Si unakuwa umeelewa?
Sahihi.
Tatu zako, tatu za kumshusha yeye. Unaona? Kwa hiyo ina maana kubwa sana kifootball.
Football hiyo.
Kwa hiyo ina maana kubwa sana.
Zaka, nimeona kuna video umeiposti kama kuna kitu umekumbushia kwenye Instagram yako.
Kuna mtu
Wewe una fujo. Una fujo. Kwanza ngoja kwanza.
Imekuwaje mpaka umekumbushia?
Wewe ndio ulikuwa unamhoji yule mtu anakimbia?
Ndio mimi.
Usije kanihoji vile. Huyu kashaanza anataka nipeleke kwenye kona huyu.
Kuna mtu mmemsokomeza pale juu kwenye msimamo.
Juu.
Pale.
Achana nao wao. Achana nao wao.
Kitu kikubwa kumshusha mtu.
Ya sasa sio muhimu sana kwa sasa. Kwa sababu hatujawafunga wao. Yaani hii mechi hatujawafunga wao. Yaani tungewafunga wao maana yake tungekuwa tumewashusha. Lakini wao wana mchezo mkononi, maana yake wakishinda wanarudi. Kwa hiyo hujawashusha hapo. Unajua kumshusha mtu umemnyima alama 3 yeye. Yaani yeye akipoteza alama 3 ndio kina kitu kizuri sana kuliko umemfunga mwingine umpata alama nyingi, alafu naye akishinda sana rudi hapo hapo. Kwa hiyo inakuwa haina maana kubwa sana. Sio kitu kikubwa sana.
Kati ya Max Nzengeli na Idi Nado, kwako nani ni winga bora?
Nado.
Kwa nini?
Kwa sababu Nado Mchezaji wetu anatufungia magoli muhimu sana na ni mchezaji mzuri ndani ya timu, sio tu kwa sababu ya quality, lakini kama binadamu ni mtu mzuri kwenye timu yetu. So vitu vyote hivyo vina maana kubwa sana kwa sisi kwa Nado kuliko watu wengine wote ambao sio wa kwetu.
Sawa sawa.
Sema leo mmecheza kiume.
Asante sana.
Mshindo leo wa kiume sana unajua.
Kuna siku tunashinda kike.
Mshindo leo wa kiume sana.
Kuna siku tunashinda kike.
Alafu nasema
Leo Singida Black Stars waling'ata meno kweli kweli, walitaka ile mechi. Walikuwa wanakuja kweli kweli.
Hapana, Singida ni timu nzuri. Yaani ni bahati mbaya kudhani ni leo. Msije kusema kwamba walikamia. Maana kuna lugha sio ya kimpira wewe inatumika na watu mpaka watu wa mpira kwamba wamekamia. Hawajakamia. Huu ndio uwezo wao. Singida ni timu bora sana, msiichukulie poa.
Kwa watu wasibeze
Wasibeze. Singida ina wachezaji ambao wanastahili kuwa mabingwa. Yaani timu yao ina wachezaji ambao wana hadhi ya kuwa mabingwa.
wa NBC.
Ya, sio tu NBC, ligi zote za ukanda wetu wachezaji hao mabingwa hao. Hii timu yao ni timu kweli kweli.
Waenda Kenya, Uganda, Burundi.
Hii timu kweli kweli. Usijaji kwa sababu wamefungwa mechi moja, hapana, hii ni timu kweli kweli. Sisi tunaangalia mpira, tunajua mpira, tunaiona hii timu kwanza, wachezaji wao tunawafahamu. Kuna shida moja Tanzania, wachezaji ambao hawako Tanzania watu hawajui. Kwa hiyo unaweza kumleta mchezaji mzuri sana hapa, mchezaji bora wa nchi fulani ya Afrika, watu hawamjui kwa sababu hawajawahi kumuona hapa. So hawamreti hivyo mpaka afanye vile vitu akiwa hapa. Kama hajafanya kumheshimu kwa sababu labda hata msimu hujaanza, kumheshimu kwamba huyu mchezaji mzuri, watu hawafanyi hivyo kitu. Sisi tuko wachezaji wetu wengi tumekuja nao hapa miaka yote inakuwa hivyo, hata msimu huu unamwona Yoro. Yoro sasa hivi watu wanaimba huko sasa hivi. Yoro watu walimleta vibaya sana wakati hata msimu hujaanza. Lakini waambieni kwenye kombe la shirikisho, timu yake msimu uliopita ilicheza kombe la shirikisho Stade Malien. Walifika hadi robo finali. Yeye alikuwa miongoni mwa mabeki bora wa kombe la shirikisho msimu uliopita. Shirikisho Afrika, moja ya beki bora. Unambeza vipi beki huyo? Lakini kwa sababu watu hawajui, hawazungumzi hivyo vitu, sio? Kwa Singida ni hivyo, wana wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa sana. Ni kwamba watu hawapi hiyo heshima, lakini sisi tuliwaheshimu, tulijua hilo swala na tukijiandaa kupambana nao kwa uzuri walionao.
Sawa.
Sasa hiyo ni shida yao, sio ya kwetu. Kwa nini walimuondoa?
Nyinyi ni furaha tu.
Yani sikia, tuna safari, tunasafiri kesho. Tunajua safari hiyo tunaijua wiki mbili tatu nyuma. Alafu kesho safari nafika sasa nimefua nguo. Sasa wewe hukutaka kusafiri kwa sababu kwa nini hukufua siku nyingine huko kabla? Kwa sababu safari uliijua.
Ndio nasema sio ndio mmechukua kama advantage kwenu.
Haiwezi kuwa excuse. Kwa sababu wao wenyewe ndio wamemtoa. Wangemwacha sasa sisi tucheze. Kwa nini unamtoa? Kwa nini unamtoa kocha wewe unajua na mechi? Kwa hiyo sidhani kama wanasema wao, lakini nadhani watasema watu wengine.
Wow, msemaji kasema
Sasa hiyo basi atakuwa very unprofessional na anawavunjia heshima makocha walionao. Kwa sababu wale makocha walionao wana kafei wale. Wale makocha walionao wana kafei wale. So unawavunjia heshima tu makocha wako, sio kitu kizuri.
Sema babu zaka furahi tu, kuna watu sasa hivi ni vilio tu. Wewe furahi tu, safi sasa.
Asante sana, asante.
kina nani?
Kuna huu muda kwanza upo. Mimi nakwambia kitu kimoja. Umeachana na boyfriend yako leo, achana, mtoe kabisa, achana naye, endelea na maisha yako. Usianze kumwaza na kuenda huko atakwama. Na nakwambia
Akirudi je?
Zaka.
sasa kirudi ni uamuzi wako wewe kumkubalia au nazungumza katika kipindi kile ambacho yeye kaachana na wewe. Na wewe achana naye kwa sababu ili uishi kwa amani. Ukiendelea kumweka moyoni kwako, atakuwa anaishi kwenye moyo wako bila kulipa kodi. Sio, unaelewa? Mtoe kwenye moyo wako asiishi, akatafute pa kuishi.
Kwa hiyo Dube nyie amua mfuatilie tena.
Kwa nini unamuingiza Dube kwenye hili? Lakini mimi sipendi sana kuzungumzia kuhusu wachezaji ambao sio wa kwetu.
Aha.
Hiyo sipendi sana, sipendi sana. Wachezaji ambao sio wa kwetu, tuwazungumzie wa kwetu, mzungumzia Mohamed Mustafa, Yolo, sio nani, Sila,
Kina Yoro, kina Blanco.
Hey.
nani, Fei, wao wengi namna hiyo, alafu mnashindwa kuzungumzia wachezaji wetu, wazungumzia wachezaji wetu wengine. Eti jamani? Unataja madokta, unataja Dr. Sila, Dr.
Dr. Zaka.
Fei, Dr.
Dr. Zaka.
Zaka.
Dokta unaogopa kuzungumza dokta?
Eti.
Mimi siogopi kuzungumza.
Zungumza Zaka, Dr.
Kuzungumza kuhusu
Zaka.
Yaliyotokea ligi ya mabingwa hutaki kuyazungumzia? Mtu kala mbili nyumbani.
sio kitu cha muhimu kwetu.
Kukiona si uliona?
Basi maoni yako.
Basi na maoni yote.
Maoni yako.
Wewe si mtu wa mpira bwana.
Siwezi kuwa na maoni yote. Mimi ukiniita mtu wa mpira utakuwa haukosei sana, lakini mimi napenda tu niite mtu wa Azam basi natosha.
Mtu Azam ambaye unafuatilia boli vizuri.
Mtu wa Azam. Lakini ni Azam.
Lakini unafuatilia boli
Nafuatilia, lakini kuzungumza nitazungumza kuhusu Azam basi natosha.
kuhusu Azam.
Kuhusu Azam tu. Mwingine achana naye.
Kwa hutaki kugusa kabisa huko.
Hapana, haina maana.
Lakini taarifa umezipata.
Tuheshimu.
Daktari, wala daktari sisi tukushukuru.